Wagonjwa waliojitokeza walichunguzwa na kupewa matibabu ya ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Kulingana na madaktari wa hospitali hiyo, hatua hii ilichangiwa na ongezeko la visa vya magonjwa hayo, ambapo pia ilipania kuwarai wagonjwa kuzingatia kula vyakula bora.
Tunaona kwamba watu wengi huku Machakos wako na ugonjwa wa sukari na wako na pressure, lakini hawajui kwa sababu hayo magonjwa ni magonjwa watu hasikii vibaya. Wanaanza kusikia vibaya kama ugonjwa imeelekea zaidi sana. Kwa hiyo lengo la hiyo camp leo kwa hapo Plaza Special Hospital ni kujua watu wangapi wako na huo ugonjwa wa sukari, wakuje waangalie daktari wengine maalum wa sukari na wa pressure, na wakujue kama sukari na pressure yao iko vizuri, inaenda iko vizuri.
Aidha, wagonjwa waliopokea huduma hizo walielezea furaha yao na wakahimiza walio na matatizo kama hayo wajitokeze ili kupimwa.
Mimi nataka kusema ya kwamba ni vizuri tu tunaposikia matibabu kama haya bure yanatolewa na hospitali zetu, ni vizuri kukimbilia kule ili tupate kujua ya kwamba hali ya miili yetu iko kivipi. Maana kama singekuja hapa siku ya leo, singepata kugundua ya kwamba niko na ugonjwa wa blood pressure.
Angalau wagonjwa 70 walipokea matibabu na madawa huku wengine wakianzishwa kliniki ya ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu.
Kufikia sasa tumeweza kuona watu 48 ambao wengi wao wamemaliziwa, wengine wanaendelea kupata matibabu na wale wengine wengi wameweza kupata dawa, watu pia wamepata dawa, wengine wameweza kuona consultants ama specialist katika hizo area za hypertension na diabetes. Tuna uhakika watu wengi wamesaidika. Kuna labda wale hawako wanajua ni wagonjwa, wamejua ni wagonjwa. Kuna wale tume extend a hand tukafanyia test moja mbili, haziko kwa mpango, lakini sababu ni mgonjwa amefika, amekuja pia tumemfanyia test, na baada ya hapa tumewapa follow up. Baada ya wiki 2, wiki 3 kuendelea, tutakuwa na wao watakuwa wanakuja pia hapa kuangaliwa, wanaendelea, wengine watazidi kupewa madawa. Na pia tumekuwa na nutritionist, huyo ni mtaalamu wa jinsi ya kula vyakula bora ili kudhibiti huu ugonjwa. Pia ameweza kuongea na wao ili waweze pia kujichunga katika vile wanakula.
Magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu ni miongoni mwa magonjwa yanayosababishwa na mtindo wa maisha ambayo huchangia aglabu vifo milioni 1 kote ulimwenguni kila mwaka. Faith Ndeto, Undugu TV.